Watanzania wote wapenda amani wa nchi hii. Jana niliona kwenye klipu tukio ambalo linaonekana kiongozi wa CHADEMA, makamo wa rais wa CHADEMA anazuiliwa kwenda kuzika. Huu ni uvunjifu wa amani. Ukisikia uvunjifu wa amani ni huu, halafu hakuna kiongozi yote ambaye anakemea. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mnavunja amani ya nchi hii CCM. Mnajificha kwenye kimvuli kwamba nyie ni watu wa amani. Lakini nambari moja ni CCM mnavunja amani. Alafu jana misikitini wote tumeongea kuhusu amani, amani, tukapige kura, tukapige kura. Watu wanaendaje kupiga kura? Watu wengine wanafanyiwa ubaya namna hii. Eh? Jamani, semeni kweli japokuwa linauma. Mwenyezi Mungu anasema mseme kweli. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mashehe, mtatamani nione tamko, lakini mtanyamaza kimya. Mashehe ubwabwa, hamtaki kusema kweli kwa sababu napata visenti, mnaogopa. Ameondoka Odinga, Odinga, na sisi wote tutaondoka. Mimi mwenyewe natamka, ni haki yangu ya katiba kupiga kura, sitapiga kura, na mimi nitakwenda kwenye maandamano. Kama nikafie huko, acha nikafie huko. Haiwezekani tukatazama vitu kama hivi, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba. Utaona kimya, mashehe wote wamenyamaza kimya kulikemea. Hii ndio hivi ndivyo chanzo cha vurugu kinavyoanza, ndio hivi. Maandamano ni amani, mimi nitakwenda kwenye maandamano ya amani, nitakuwa mstari wa mbele. Kama utapiga risasi, familia ndio ahadi imefika, lakini nitafanya maandamano hivi. Nataka niulize tu, kuna shehe yote amezungumza au umesikia katika mikutano yote watu wamezungumza nani mahakama ya kazi? Kuna mtu yote amezungumza mahakama ya kazi? Sisi Waislamu shida zetu tupate kwenye mahakama ya kazi. Mimi kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mahakama ya kazi. Je, kuna shehe yote amezungumza mahakama ya kazi? Eh? Hakuna. Eh? Hakuna. Hawa wanaogombea urais kuna yote amezungumza kuhusu mahakama ya kazi? Eh? Waislamu wakiwa na shida zao akafanye una kila chombo ambacho kinaweza kuwatetea. Hakuna. Eh? Ni kwenda kule kupewa 200 200, tukapige kura, tukapige kura, tukapige kura. Watu haya mambo gani haya? Eh? Alhamdulillah, kwangu ni hilo shekhe.